Kwa majina naitwa Dirango Samuel, mkaaji wa Rumuruti na mfanyibiashara.
Una maoni yepi kuhusu rais kuondoa baraza la mawaziri?
Kwangu ni furaha tele kwamba rais alifanya jambo la hoja sana kutuondolea mawaziri ambao walikuwa si watu ambao wanaweza aminika kwa mali ya mwananchi.
And as a Kenyan, what do you expect the government to do next for you?
Yes. Matarajio yangu kwa serikali ni kwamba wakaweze kuteua mawaziri ambao wanaweza fanya kazi. Kitu cha kwanza, rais azingatie kutochagua watu kwa sababu ya urafiki wake na wao, na pia kitu kingine aangalie sana kuhusu jina la mtu kama limewahi kuwa kwenye matatizo ya labda ufisadi na mambo kama yale. Ningeweza kumadvise aepuke kabisa kuweza kuteua yeyote kwa sababu ya vile urafiki labda, na pia kama mtu amewahi ingia katika ufisadi.
Na uko na maoni yapi kuhusu serikali kukaa chini na upinzani kuongea?
Kwangu mimi siungi mkono kwa sababu kitu cha kwanza hii si mara ya kwanza hawa watu kuwa wanakaa kwa pamoja kusikizana, ni kwa sababu kusikizana kwao wanasikizana kwa sababu ya matumbo zao. Baba kwenda mahali pale hajaenda ni kwa sababu ya mwananchi. Ameenda pale ndio akaweza kupata kile ambacho nakipata. Na kwa hivyo kile ambacho mimi ningesema ni kwamba kile Gen Z na Generation na Y ambao wamekifanya ni cha kitu kizuri sana. Oh, inaitwa namna millennial ni Y, ni the same thing I guess. Sasa kile ambacho wamekifanya ni vizuri, ni cha haja sana kwangu mimi, na haifai kuingiliwa na wanasiasa kwa vyovyote vile. Ni kwa sababu wanasiasa popote wanapoenda hawaendi kwa sababu ya manufaa ya mwananchi. Wamedhihirisha wazi kwamba wako pale si kwa sababu ya manufaa ya mwananchi, lakini kwa sababu ya manufaa yao binafsi.
So una expect serikali ifanye nini?
Matarajio yangu kwanza kabisa ni wawe na nafasi ya kutengeza kazi kwa sababu ya vijana wale ambao wako mitaani, ambao wamesoma, wako na kisomo lakini hawana kazi kwa vyovyote. Kitu cha kwanza ndio hicho. Cha pili ni wakaweza kupigana na ufisadi ambao umemaliza nchi yetu kufika mahali ambao tumefika. Hawa ni matarajio yangu na sio yangu binafsi, najua pia hata vijana wengi katika nchi ya Kenya matarajio yao ni kwamba wakaweza kuondoa ufisadi katika nchi hii. Prime Cabinet Secretary, huo ni wadhifa ambao haufai kuwa serikalini. Na kwake rais kuwa amemwacha Prime Cabinet Secretary ambaye ni Musalia Mudavadi sio jambo ambalo ni la kupendeza kwetu sisi. Tungetarajia kama ni kufagia afagie yule ambaye angeweza kubaki mahali pale, kwa sababu katiba imemlinda ni naibu rais. Lakini ikifika ni Prime Cabinet Secretary, hizo ni pesa zetu ambazo zinaenda kwa njia ambayo haifai, na tungetaka kumuuliza rais kama anaweza sikia habari hii, ni kwamba akaweze kumuondoa kabisa ili tukaweze kuchagua watu wengine wageni ambao watafanya kazi kwa vile ambavyo inavyotakikana. Comment yangu ni kwamba ni kushukuru watu wa rika langu na wa Gen Z kwa sababu ya kazi nzuri wameifanyia nchi hii na we are proud. Na hata wakisema kwamba kuna jambo lingine ambalo nataka tukaweza kuandamana kwa sababu yake, niko radhi hata kama mimi si Gen Z kutokea mapema ndio tukaweza kufanya kile ambacho kinahitajika. Nchi hii lazima iongozwe kwa mambo ambayo inayofaa, lakini si kuongozwa kwa sababu ya tumbo za wachache.
Maoni yangu kwanza angeanza na Prime Minister ambaye ni unconstitutional hicho kiti chake, alafu aondoe mawaziri wote na asichague wanasiasa tena kukuwa mawaziri.
Na umeridhika na ambavyo rais anafanya ama una expect afanye zaidi?
Sijaridhika kwa kitu chochote. Kwa maendeleo hakuna. Na mambo ambayo anafanya ya house levy ni kazi ya kupora watu pesa kwa nguvu. Kwa hivyo anatakiwa kwanza aondoe hizo na apunguze tax, na atueleze hizo tax akichukua huwa inafanya kazi gani.
Na uko na maoni yapi kuhusu serikali kukaa chini na upinzani kuongea, hiyo dialogue kati ya serikali na opposition?
Serikali ikishaanza kuona inatakiwa isaidiwe na opposition, wanatakiwa wajiuzuru, kufanya uchaguzi mwingine, kuchaguliwe serikali mbadala ambayo haisuasui. Yeah.
Kwa hivyo serikali bado iko na kazi ya kufanya.
Iko na kazi ya kufanya.
Mi hiyo hainihusu mimi.
Mbona?
Ya, juu saa kama saa alikuwanga wakati uchaguzi alikuwa anasemanga ati kazi kwa vijana. Alafu saa hii si ndio saa hii tunazunguka huku hatuna kazi.
Na sasa saa hii una expect gava ifanye nini?
Saa hii andike wa vijana kazi, wafute wazee wote.
Wazee wote watoke?
Eh.
Na unaridhika na ambavyo rais anafanya ama una expect afanye zaidi?
Nataka afanye zaidi.
Na uko na maoni yapi kuhusu serikali kukaa chini na upinzani kuongea?
Hiyo sasa hiyo nayo sitaki, sipendi mimi, kwa mimi sipendi yani. Anafaa tu atafute wa vijana aongee na wao. Sasa hii mambo ya siasa nayo hiyo hapana.
Wazee wakae kando.
Eh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Helen Kanana.
So Helen, uko na maoni yapi kuhusu rais kuondoa baraza la mawaziri?
Okay, kwangu mi naona alifanya ni vizuri.
As a Kenyan, ni nini una expect gava ikufanyie next?
Itupe kazi.
What we are suggesting that Ruto should just leave and go. That is hoodwinking the Kenyan citizens of Kenya. Aende kabisa na mawaziri wake ametoa. Mwenye ambakisha kwanza anasimama under hii ofisi yake is unconstitutional in the first place. So as I said earlier, Ruto is still living in denial. Huyu aende kabisa kabisa kabisa, hata yeye anasimama nje ya venye katiba inasema. As I said earlier, Ruto must go. Si hatuna serikali saizi. We want to start afresh as Kenyans, so everybody can be accountable, and next time we elect good leaders who will stand by what the people want. Not only Gen Z, but the whole majority of people. Right now, economy is on the deathbed. Everybody seems to be struggling in Kenya. So we want good leaders who will be accountable for every resource they receive for this country.
And what's your opinion on the dialogue between the government and opposition?
There's no dialogue. First of all, he called us terrorists. Sorry for that. And the next thing, like today, we are still recovering bodies in Githurai, which police killed and dumped. So there's no dialogue with Ruto.
Okay, my name is Alan, and I'm so happy about that. Okay, you know why? Because tunataka watu wenye wako cabinet wafanye something tangible the people of Kenya. Kitu kama story ya corruption tumalize kabisa kabisa kabisa. Kuna a lot of cabinet secretaries wanafanya corruption mingi, na kuna unaona kama nani Murkomen. Murkomen ako na pesa mob, alikuwa anasema sijui ako na belt ya 50,000 sijui nini nini. How about hiyo do u channel kwa kuna a lot of schools pale Turkana, Samburu hawana desks, hawana vitabu. How about that? Work on that. Work on that.
Na sasa kwa wao wenye washaenda nyumbani na wale walikuwa wameiba wanafaa wachukuliwe hatua gani?
Auditing, lazima auditing ifanywe. Lazima ikuwe audited, ile pesa walikula irudishwe kwa government, wafanye something positive to the people of Kenya.
And what's your opinion about the government having a dialogue with the opposition party?
Hiyo tena sikubali. You know why? Because Ruto and Raila wanakuwa pamoja because wanataka kupunish the poor. Alafu the funny thing is nini ya Ruto kwenda ngoja ile manifesto ya Ruto walikuwa wanasema si bottom up sijui wapi. It doesn't make sense, yo. So entirely the whole thing is about the poor people wakiwa oppressed na the watu wako na pesa. So watu wa act up, man, lazima watu waende home. That's my opinion.
Resource at least Laikipia. You see venye alivunja ya CS the government hizo. Unaona? You don't know how ukitumwa kama rurals how we usually struggles.
You struggle kutafuta. Hebu niambie, mtoto ametoka huku. May I use English or may I use Kiswahili? Ujui mama anatoka Maralal anakuja hapa hivi. Kwanza hii Laikipia sub county ndio wanafanya kazi hapa hivi, hakuna kitu, resources. You see,
So sasa wafanye nini?
They advance, aache kukula pesa ya wananchi. Ndio maana Gen Z inaingilia.
Jina naitwa Margaret, natoka eneo la Rumuruti. What I'd like to tell this government is that next time hatuwapei job bure, hatuwapei kazi bure. You must set aside funds for you to pay for each and every Kenyan that will have to vote, and you do it prior to the voting. Hatutapea kazi ingine bure, na hakuna vile mtakuwa mkiiba pesa zetu na sisi hatuna kitu kwa mfuko. You have to pay us for us to give you that job. Mama mboga anaumia, watu wa pikipiki wanaumia. Yetu mlituambia nyinyi government yenye mnakuja kutuhudumia, you are doing appropriately nothing. Actually tumeregret sana, but this has to be a deal. They have to be a deal. Tukivote na sisi tunalipwa. Yes. Iko hayo tu.
Na sasa uko na maoni gani kuhusu rais kudissolve the cabinet secretaries, kuwafuta kazi?
Actually, rais alikuwa anastahili kufanya hivyo. That was the only good option for him to vote out and chip in those who are most qualified. The one which are not qualified should get out and return the money yenye wamekuwa wakilipwa, wamekuwa wakituibia na wamekuwa wakilipwa kufanya kutembea tu huko kwa parliament doing appropriately nothing.
And what's your opinion about the government having a dialogue with the opposition?
No, you should not have any opposition in Kenya. The government is one.
But the opposition ndio huwa ina keep the government in check, ama? Bila hao serikali sitafanya kazi inataka, inajisikia.
Yes. Yes, but they will have a lot of quarrels.
Isn't that what the opposition is all about?
We don't want the government that has quarrels. Tunataka government yenye haina ukabila, government yenye inaweza tufanyia kazi. Mabarabara saizi ziko mbaya sana. Hospitali hakuna dawa. Everywhere everybody is complaining, taxes everywhere. If you have a car, you have to be taxed. That is not justice to the normal mwananchi. And to them, their money is not being taxed. If it's not being taxed, then also the normal mwananchi should just be left with the normal taxation. Waache kuongeza hizo matax zenye wanaongeza ongeza hapo. Ruto atenge hizo fedha na afanye bidii. Tukiekelea vote yetu, anaekelea pesa. We are not giving him any other job for free.
Hiyo sasa si inamaanisha sasa ni kulipa watu ndio wamrudishe serikalini?
Tumrudishe ama tumtoe, lakini the fact remains that he has to pay people, all the Kenyans, for him, for each and everybody to vote.
Kwa majina unaitwa nani?
Garat Haret.
Ehe, na uko na maoni yapi kuhusu rais kuondoa baraza za mawaziri?
Ruto atoke.
Eh?
Ruto atoke. Kwa nini? Aliingia pale kwa upinzani kupeana nini? Siri. Sasa mbona?
Na unaridhika na ambavyo rais anafanya ama
Wana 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 wana.
Afanye nini zaidi, aongeze nini?
Wamekuja wamekuta nani? Samahani. Mimi Mkenya. Kura ngapi? Kura ngapi wewe mwenyewe? Mwambie Ruto uko kura ngapi? Uko nani? Sawa, samahani.
Alikuwa na milioni kadhaa.
Milioni. Mbona yeye mwenyewe anafanya tabia hiyo? Kwa hiyo kwa sasa juzi tena kuja hapa Sugoi atukuje chukua shamba yetu sisi wenyewe. Kwa si ardhi. Sasa Sugoi ni nani? Ruto mkora. Ite mkora kabisa. Ite usiogope.
Na sasa haya, na uko na maoni yapi kuhusu serikali kukaa chini na upinzani kuongea?
Usiogope. Sawa. Upinzani juzi wale upinzani tayari mkoni. Uko sawa? Upinzani nini? Lazima kuwa ni mpinzani, lazima kuwa mpinzani.
Lazima ikuwe mpinzani.
Kwa hivyo hawafai kununuliwa?
Wala hawezi nunua, hawezi nunua, wala hawezi nunua.
Lakini walikaa chini kuongea.
Sawa kweli. Hivyo. Lazima kufanya nini? Upinzani.
Upinzani iwe.
Lazima ikue. Kama kura bure.
Sawa sawa.
Mwambie Ruto kwao, Sugoi.